Kamanda, tuko vizuri?
Tuko imara kabisa.
Bwana, leo kofia imerudi nyuma kidogo kamanda.
Kawaida.
Hapo unajua sasa mtu anakuona kama jenzi fulani hivi, lakini uzee unakuja tu kamanda.
Afu kamanda si msanii.
Mimi sijawahi kubishana nao na mimi huwa sifichi umri wangu.
Najua 37 sasa hivi. Na 8.
38 natafuta 39.
Hongera bwana. Jimmy, karibu sana bwana.
Mambo?
Mambo mazuri bwana. Kozi imeisha mzee.
Yes, ndio maana niko hapa. Nimemaliza.
Kwa hiyo ukimaliza kama hivi unakuwa na sifa zote za kuwa kocha mkuu timu yoyote.
Ya ligi kuu. Weka neno ligi kuu.
Sio mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo una sifa za kuwa meneja mkuu.
Sana.
Sio meneja.
Mimi nina sifa ambazo meneja mkuu hana bwana. Mbona unataka kunishusha?
Ah, patamu hapo.
Usinishushe bwana.
Sifa ambazo meneja mkuu hana.
Yeah.
Ni kweli.
Bwana hongera, lakini tunataka sasa upate timu bwana.
Alhamdulillah, nashukuru.
Pate timu.
Kupanga ni kuchagua. Yes. Kwa nitachagua tu.
Ila mwaka utachagua.
Ila kwani jemedari ukisomea ukocha lazima ufundishe timu?
Sio lazima.
Sio lazima. Inakuongezea knowledge.
Nikumbushe tu kwamba hata watu ambao wanachambua Sky Sports, watu wengi wana elimu ya ukocha wale waliocheza zamani.
Yeah.
Tumeona wengine wakiapply kwenye kufundisha and then they come back wanabaki kwa sababu wote tunajenga nyumba moja.
Kabisa.
It's not necessarily lazima wakafundisha.
Yeah.
Kama nita feel like kufundisha, nitafundisha. Actually sasa na practice kwa sababu nafundisha kwenye kituo changu.
Ah, okay.
Yes.
Sawa sawa. Basi tutapata mechi moja ya kirafiki kati ya kituo chake kinaitwa
That's the issue. Hakuna neno, karibu.
Hana kituo.
Majua.
Majoe.
Yes.
Majoe, basi tutacheza na Utigoe.
Majoe kuna timu?
Yes.
Hamna bwana.
Bwana.
Evans, tuko sawa sawa?
Kuna timu kule bana.
Uko vizuri mzee wangu.
Naam.
Mimi nimeshangaa kwa sababu Majoe ni nje ya mji kidogo sasa.
Kwamba nje ya mji ndo hakutakiwi kuwa na timu.
Kwa uchezi mpira.
Estonia wanaocheza mpira kaka Majoe.
Kwa sababu hapo mambo issue ni kucheza mpira. Na mimi ndo naishi huko na nacheza huko.
Ni ya watoto eh?
Yes, kituo ni cha watoto.
Yeah.
Basi
Wanataka kiwe kituo cha wakubwa.
bwana uje uandae hiyo mechi tumuone coach bwana.
Hamna neno.
Sawa. Hakuna shaka tutacheza JK Park pale. Uwanja mzuri ule.
Kokote
Unatembea.
Hata
kokote tu.
Kokote.
ukitaka Isamuhyo tutacheza.
Ah, hiyo imeisha basi, imekaa vizuri. Juma, sasa tulikuwa tunachagiza tu.
Ndio. Ndio.
Twenzetu sasa moja kwa moja katika kile ambacho kimetuleta hapa.
Bwana, maandalizi ya klabu zetu za Simba, Yanga, Azam FC, Singida Black Stars, maandalizi yanaendelea Na
Naam. Naam. Naam.
Na KMKM.
KMKM ya Zanzibar pale. Timu zinacheza mechi za kirafiki za kujipanga kwa ajili ya duru inayofuata ambayo inapigwa wiki hii.
Naam.
Nakumbuka tarehe 16 bila shaka timu nyingi zitakuwa zinasafiri kwenda kucheza mechi weekend.
Ndio.
Na jana Simba wamecheza, na kwenye mechi ninaona hapa mnyama jana pira sigara imekuwa tofauti kabisa. Moshi ule umekanyagwa vibaya sana ukazimwa kabisa. Mnyama kila goli 4-1 dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo wa kirafiki. Kumbuka mechi hii ni ya pili. Mechi ya kwanza Simba walishinda goli 2-1.
Ndio.
Na jana sasa wamepigwa goli 4-1. Mkali wa Diba, tuanzie hapa. Alafu then tutakwenda kutazama pia mechi zingine.
Kabisa, tuanzie hapo.
Kumbuka Yanga juzi nao walipata sare ya bila kufungana dhidi ya TRA.
Okay, sawa. Nikianza kwa Hans Rafael, matokeo haya ambayo Simba wameyapata katika mechi ya kirafiki yanaleta tafsiri gani? Jana wamefungwa 4-1. Mechi ya kwanza walishinda 2
Moja.
Moja.
2 2-1 na mechi ya marudiano 4.
Mechi ya kwanza ashinda 2-1 ya 4-1.
Sasa mimi nataka tuangalie hapa kwamba haya matokeo ya mechi hizi za kirafiki yanaleta tafsiri gani kwa meneja mkuu mpya wa klabu ya Simba.
Well, nadhani ni matokeo mazuri kwa upande mmoja, lakini ni matokeo pia ambayo yanaogopesha kwa upande wa pili. Yaani ni 50-50.
Hapo kwenye kuogopesha hapo ndio nataka ufafanuzi zaidi. Yanaogopesha vipi na ikiwa hii ni mechi ya kirafiki tu?
Kuogopesha ni kwamba hakuna muda mrefu kabla ya Simba kucheza mechi ya kimataifa. Yaani hawana huo muda. Yaani hawana miezi miwili ya kujiandaa, hawana miezi mitatu, hawana mwezi. Tunazungumza ni siku kama 4 kabla ya mechi yenyewe. Kwa hiyo unaweza ukatazama kwamba ukifungwa mabao 4 kwenye mechi ya kirafiki means kuna vitu bado havijakaa sawa. Lakini kwa upande mwingine, kwa nini ni matokeo mazuri? Ni matokeo mazuri kwa sababu yanakwenda kufichua uozo wote ambao upo. Yaani mwalimu anaweza kuona wapi panavuja.
Okay.
Unajua Kocha anapoingia kwenye timu kuna vitu kadhaa inabidi azingatie. Kitu cha kwanza ni kujua utamaduni wa klabu husika, lakini kujua history pia ya klabu husika, lakini kujua matamanio ya mashabiki na wamiliki wa klabu, kwa maana ya mabosi waliokuwepo wanataka nini. Hivyo vitu vinne lazima kocha avijue. Afu akitoka hapo kocha anakwenda kuassess, kujua mapungufu ya timu na ubora wa timu uko wapi. Baada ya hapo anakwenda kuambia wachezaji ni nini anakitaka, malengo ni yapi, vision yake iko wapi, anataka nini kutoka kwa wachezaji wake. Baada ya hapo anakwenda kuimplement kitu anachokitaka. Anataka wachezaji wake wacheze vipi, kwenye transition tunacheza vipi, tuna defend vipi, tukiwa tuna attack tuna attack vipi, si ndio? Of course hivyo vitu vyote mwalimu anapata nafasi ya kuvi-implement kwenye uwanja wa mazoezi. Sasa kwenye assessment ya kujua ubora na madhaifu ya timu, huwezi kujua kama upati mechi za kujipima.
Yeah.
Kwa hiyo ukitazama hizi mechi mbili ambazo Simba wamecheza, mwalimu ametazama mechi ya kwanza wapi timu inafanya vizuri na wapi inavuja.
Yeah.
And then mechi ya pili inawezekana amefanya marekebisho, kaenda kupigwa 4. Kwa hiyo maana ya kupigwa 4 leo kama wanarudi kwenye training, ina maana tunaweza tukaiona sura mpya ya meneja mkuu kwamba bana guys, hakuna replacement ya mechi.
Yeah.
Huwezi kuniambia kwamba umefungwa mechi ya kirafiki, ni mechi ya kirafiki, mechi ya ushindani utashinda. Kama huwezi kushinda mechi ya kirafiki, huwezi kushinda mechi ya mpira wa miguu ya kushindana. You see? Kwa hiyo hakuna replacement ya mechi. Haijalishi ni mechi ya kirafiki, haijalishi ni training, haijalishi ni mechi ya ushindani. Lazima tupambane tushinde. Hatuwezi kufanya makosa. Kwa bahati mbaya sijaona magoli ambayo wameruhusu au magoli manne yametokana na njia gani, lakini tulikuja kuanalyze goli ambalo walifungwa kwenye mechi ya kwanza ile ya 2-1, kwa sababu ilikuwa ni transition.
Yeah.
Simba wanatoka nyuma, umefika kwenye zoni ya 10 na ilikuwa ni zoni ya 8 kwenda kwenye zoni ya 11 pale katikati. Wakapokwa mpira baada ya Omdurman kufanya pressing and then wakaenda kufungwa bao. Pale kulikuwa kuna uzembe mkubwa sana ulifanywa na mtu ambaye alikuwa na mpira, kwa maana alipoteza mpira kwenye eneo hatarishi, lakini pia hakukuwa na recovery nzuri kwa wachezaji ambao walikuwa wanamkimbiza mfungaji.
Ndio.
Kwa makosa yale tuliyaona. Kwa bahati mbaya jana sijaona hata goli moja ambalo wamefungwa. Kwa hiyo siwezi kujua mapungufu yalikuwa wapi, lakini I'm sure enough meneja mkuu Matola kama kocha mkuu watakuwa wameona wapi timu inavuja, kwa sababu Omdurman ni testi nzuri kweli kweli.
Yeah.
Yani ni testi ambayo unaweza ukaipata kwa Raja Casablanca, Berkane, unaweza ukapata test kutoka kwa Al Ahly Cairo, unaweza ukapata hiyo testi kutoka kwa Pyramid. Tunazungumza Omdurman kwa sababu wana hao wachezaji wazuri akina Koribali ambao wamebarikiwa kweli kweli technically na ni mafinisha wazuri. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo 50-50, yani inakwenda kufichua madhaifu na inaogopesha kwa sababu mechi za ushindani ziko karibu.
Okay, safi. Mechi za ushindani zipo karibu. Jemedari, kocha mpya anapoingia kwenye timu huwa pengine ameichukua katikati ya msimu ama mwanzo wa msimu, huwa anaanza na kitu gani cha msingi zaidi ili kuhakikisha kwamba timu yake inakuwa bora zaidi? Kocha mpya anapoingia kwenye timu, iwe katikati ya msimu ama mwanzo wa msimu, huwa anaanza na kitu gani cha msingi zaidi ili kuifanya timu yake iwe bora?
Hakuna kitu specific.
Oh.
Yes. Hakuna, yani haijawahi kuandikwa popote pale kwamba bana ukifika anza na hiki sasa. Hamna. Kwa sababu wewe ndiye ambaye unaamua unavyoikuta timu. Hapa tunazungumzia kocha ambaye ameikuta timu imeshakwenda pre-season, imeshafanya kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo tayari iko sawa.
Yeah.
Kwa hiyo yeye kuna test tu atazifanya kuona mawazo yake anayoyataka kwenye timu yanaingiaje. Kwa mojawapo ata check fitness level iko sawa, kwa sababu tunaamini ukishakuwa fit sawa, ile fitness level ndio inahudumia ufundi, inahudumia mbinu.
Yeah.
Yaani kama hauko fit, hata kama uko fundi kiasi gani, hauwezi pia kuzitimiza mbinu za kiwanjani kwa sababu zitahitaji fitness. Kama wewe hauko fit, hauko sawa sawa. Kwa hiyo atatest fitness level, angalia ikoje.
Yeah.
Kwa hiyo anaanza kubuild sehemu gani?
Yeah.
Kama wewe ni mwalimu uko mwanzo kabisa, tunasema siku zote tunaanza kutengeneza defense.
Yeah.
Sawa?
Alafu ndo tunakwenda mbele. Kabla hatujafunga tunafikiria jinsi gani ambavyo hatuwezi kuconcede mabao, kwa sababu tusipofungwa kuna nafasi kubwa ya kushinda. Kwa hiyo haijaandikwa, inategemea na wewe fikra zako. Sasa kaja mwalimu akasema okay, I see everything is okay, mimi naweza kuanza na washambuliaji, kwamba we score more goals ili to defeat wenzetu wasi.
Kuna hizi kauli ambazo wakati mwingine tunazizungumza, tunazisikia kwamba mwalimu kiingia kwenye timu hapaswi kubadilisha kila kitu, lazima aangalie kocha aliyekuwepo mwanzoni alikuwa anakwenda vipi na timu alikuwa anatumia mifumo gani. Hizi kauli huwa zinasikika sana, zina mashiko ndani yake ama hazina mashiko?
Bahati mbaya sana, unajua sasa hivi kila mtu ni msemaji.
Okay.
Watu wasemaji wamekuwa wengi wanaosemea mpira. Na ni kwa sababu mtu anaweza hata kukaa nyumbani kwake tu akajirekodi akasema na watu wakafuatilia. Kuna wasemaji wengi na wao ukatazwi, na utapata watu wako wanakokuwa wanakusikiliza au wanakufuatilia. Kwa hiyo mtu anaweza kusema kitu chochote kile mara nyingi, lakini narudia tena, hata hicho unachokisema hakijaandikwa sehemu yoyote kwamba ukifika wewe usibadilishe kila kitu, sio nini nini. Inawezekana ni mazoea, naweza kaja mtu akabadilisha kila kitu na bado akafanikiwa. Kwa hiyo inategemea wewe nini kitakufanya ufanikiwe. Kinachopimwa zaidi ni mafanikio yako, lakini busara tu na unaona kwamba okay, anyway, kwa sababu umefika kwenye timu, ni kama vile unavyokuwa hata kiongozi tu kwenye eneo ukiteuliwa, kwani wewe ukienda kuwa kiongozi sehemu, ukianza kwa kubadilisha badilisha kila kitu, watu huyu jamaa naye.
Yeah.
Lakini unaweza ukabadilisha kidogo kidogo kwa kuwaacha watu waendelee kwenye positions zao, na wewe unaingiza vitu vyako kidogo kidogo, ndio busara inavyotaka.
Yeah.
Lakini sio kwamba ni utaratibu ambao umewekwa kwamba sasa ukifika usibadilishe kila kitu. Hii mara nyingi inakuwa ni busara na ime work out kwa maeneo mengi. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho kama utaratibu tu umejiwekea, lakini haujaandikwa sehemu yoyote.
Yeah. Umeng'amua nini katika kikosi cha Simba kwenye mechi ambazo amecheza mpaka hivi sasa? Unafikiri wapi pana tatizo kubwa zaidi na linapaswa kuboreshwa zaidi na kocha Pantev?
Unazungumzia mechi zipi hizi za walizocheza sasa?
Jumla tu, jumla kwa jumla.
Yes, Simba nimeona kwanza, nimeona mabadiliko mechi ya kwanza walicheza na Fountain kwenye ligi na mechi waliocheza na Namungo kulikuwa na mabadiliko kidogo, kwa sababu mechi ya kwanza walikuwa wanacheza kama, sijui kama ni mambo ya mwalimu kuwa ameondoka siku zile, lakini walicheza wako down.
No. Yeah.
Hata mechi ya Gaborone wale ile ya marejeo pia walikuwa wako down compared to walau hata mechi ya kwanza.
Namungo. Gaborone.
Kwa hiyo ile na mechi ya Fountain zote nimeziona walikuwa wako down, lakini mechi ya Namungo walau ungeweza kuona kwamba timu kubwa inaamua kuwa press timu ndogo.
Yeah. Yeah. Ari ilikuwepo.
Yes, ari ilikuwepo na muda mrefu mpira kwa sababu dakika 25 za mwanzo mpira umechezwa zaidi kwenye nusu ya Namungo kuliko Simba.
Yeah.
Ingawa goli lilichelewa na lilikuja baadaye, na Namungo kidogo kidogo walikuwa wanajaribu kuabsorb yale mashambulizi ya Simba, na niko nimekaa na mtu nikamwambia, bwana, unajua Simba inaonekana inacheza sana lakini bado hawajafanya nini? Hawajafunga. Na kadri muda utakavyoenda hivi haujafunga, unaanza kidogo kidogo panic kukuingia.
Yeah.
Lakini kwa bahati mbaya makosa ya Namungo akaja kufunga Chamu. Goli ambalo sidhani kama makocha wa Namungo
Wameridhika nalo.
yani lazima waliuana huko kwenye mazoezi. This was a simple goal to concede kwa timu ambayo inacheza ligi kuu, na ukicheza kama mabeki wako wanakaba namna ile, maana yake wewe uko kwenye hatari ya kuteremka daraja, sio?
Yeah. Kabisa.
Kwa sababu it was a simple goal kusema ukweli. Kwa baada ya pale wakaenda half time, then kila kitu kikabadilika, kwa hata namna ya kucheza ilibadilika. Simba wakashinda, wakafunga magoli mengine mawili akawa magoli matatu, sio?
Yeah.
Na mwalimu sasa hivi sijui, sijaiona hii mechi hizi zote mbili zinazozungumzwa, walishinda, wametoka wamefungwa jana, mimi sijaona kitu chochote.
Yeah.
Kwa pia hata siko kwenye nafasi nzuri ya kuzizungumzia hizo mechi, ila kwangu mimi nazichukulia kama mechi za kirafiki, mechi ambazo ni walimu wanazitumia kutatua matatizo ambayo anayaona kwenye timu yake.
No.
Sawa. Kwa hiyo ni mechi ambayo pia kwa mwalimu mpya kama huyu anajaribu pia kuwaona watu wengine, atapata information, atapata feedback. Huyu kapteni, huyu mchezaji fulani, huyu hivi, timu yetu hii, hawa ndio timu ya kwanza kwa sababu na amewaona Simba wakicheza. Lakini pia kwenye mechi hizi ndio time ambao anaweza kujaribu watu wengine ambao anawaona mazoezini.
Kwa anaweza kutumia mtu wote, anaweza kumhitaji hata mtu ambaye yuko under 20 kama amemwona, akasema maybe huyu atakuja kusaidia, akasema acheze. Sasa hakuna rules hapa, hakuna registration, ni mwalimu anaamua.
Yeah.
Lakini pia mnajua mnapokwenda kwenye mechi za namna hii, mnaweza kuweka paka rules zenu wenyewe. Mechi mnaweza kucheza kwa vipindi vitatu. It's a trial game tu.
Yeah.
Jamani, tutacheza dakika 40 40 vipindi vitatu. Nobody cares. Sio, tutaruhusu kubadilisha timu nzima. So it's not an official game. Mnaweza kufanya kitu chochote kwenye hizo game. Results comes next kwenye hizi game. Watu wanaangalia tunataka nini, tunajengaje timu zetu kuelekea kwenye mechi za kimataifa.
Hawezi kushusha morali haya matokeo pia ya mechi za kirafiki.
Sisi kwetu ni matokeo ambayo mashabiki wanaweza kukosa morali, si mtu mwingine anaweza kukosa morali, lakini theme ya hizo game inategemea watu wanavyokubaliana.
Yeah.
Let me tell you, JKT waliwafunga Azam, sio?
Ndio.
Kwenye mechi ya kirafiki. Na mpaka leo mwalimu wa Azam anatamani kuendelea kufanya hizi mechi na mwalimu wa JKT. Sawa?
Ndio.
Amaanishi kwamba tulifungwa tu, kwamba kuna kitu nataka kurekebisha, lakini mtu wangu anaweza kunipa hicho kitu ni fulani. Sawa? Lakini Azam wamecheza mechi mbili hapa kabla sasa hivi wanataka kwenda huko wapi, huko Zanzibar.
Yeah.
Juzi mimi nilikuwa kiwanjani wanacheza na JKU, and it was tough kuingia kwa sababu mechi na yenyewe ilikuwa kama hizi mechi za Simba, hawataki watu waingie. Ni uzoefu wangu na mimi mzawa pale, ikabidi hakuna jinsi, kisu kuingia kwenye mfupa.
Ndio.
Akaambia bwana meneja aruhusiwe bwana.
Okay.
Yes.
Sawa.
Evans, Jemedari amezungumzia mwalimu kuanza zaidi na fitness ya wachezaji, kuona namna gani vitu vingine, mbinu na kadhalika vitafata. Ni lazima mwalimu acheze mechi ya kirafiki kuweza kutambua fitness level ya wachezaji wake, au anaweza akatazama tu hata kwenye mazoezi tu yake ya kawaida pasipokuwa na mechi yoyote?
Sidhani kama mazoezi tu yanatosha. Naamini kile ambacho kinafanyika mazoezini lazima watu wakakiapply, na tunakiapply wapi? Ni kwenye mechi. Kwa hiyo ili ujue kwamba fitness ya wachezaji wako iko kwenye kiwango unachokihitaji ni kwenda kwenye hizo game za kirafiki, na pia unaangalia na aina ya mechi. Unajua kuna mechi zingine umetoka kwenye mazoezi magumu, ukiwapa wachezaji hizo mechi unaanza kutengeneza majeraha. Tunaanza taratibu kwenye mechi ambazo hazina hiyo intensity kubwa, alafu taratibu tunaanza kufika kwenye level ambayo tunaihitaji.
Ndio.
Tunafika kwenye level ambayo moto unawaka kweli kweli. Hapa ndo unaanza kuangalia watu wako wanaweza kuhimili kile ambacho umekifanya mazoezini. Tuna watu tunasema ile endurance, wanaweza kuhimili dakika 90 ya watu, tunaenda 120, wanaweza kupumua dakika 120 humo ndani. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye mazoezi tunataka kuviona kwenye mechi. Kwa hiyo naamini fitness ni kitu cha kwanza cha msingi kabisa kwa mwalimu.
Ndio.
Kama timu yako haina fitness, hata hizo mbinu unazotaka kuziweka hapo au wachezaji wawe na vipaji vikubwa kiasi gani, haziwezi ku work out hata ufanyeje, kwa sababu Juma, wewe unaweza kuwa una uwezo mkubwa sana, una spidi, unaweza kukimbia, utakimbia ya kwanza, ya pili, urudi tena, unaanza kusimama, unaanza kushangaa kwa sababu fitness yako iko chini. Na unajua mtu ambaye let's say mtu kama Pacome, kupiga chenga pia kunahitaji fitness vile vile. Yaani mtu anaweza akahisi labda ni kitu rahisi, ila kuzunguka na mpira zaidi ya sekunde 20 30 mbele ya watu bado unatumia nguvu kusukumana nao. Kama una fitness, fitness yako ni mbovu, huwezi fanya hivyo vitu. Kwa hiyo fitness ni kitu cha msingi sana kwa wachezaji, na ndio maana walimu wengi ndio kitu ambacho wanakizingatia sana kabla ya kitu kingine chochote. Na ndio maana ukiangalia pre-season ni moja kati ya kipindi ambacho wachezaji wengi hawakipendi. Yaani hii ni kipindi cha pre-season, wachezaji wengi hawapendi hiyo biashara kwa sababu mazoezi yanakuwa ni magumu kiasi kwamba watu wengine ambao ukiwa una roho ndogo ndio ya nini tunaacha. Wachezaji wengi wameshindwa mpira kwa sababu hiyo. Ikifika hicho kipindi watu wanaona mbona kama mateso. Kwa hiyo fitness ni kitu cha msingi, vinginevyo hamna timu yote inaweza ikacheza.
Akicheza mechi moja mwalimu kama alivyocheza mechi ya kwanza na Hilal, sio?
Yeah.
Akagundua kwamba timu yake ina changamoto ya
Fitness.
fitness, sio?
Yeah.
Mwalimu anatakiwa aendelee kuomba mechi zaidi ya kirafiki kuweka level sawa ya fitness ya wachezaji, au anapaswa kufanya kitu gani? Na muda nao unaonekana ni mdogo zaidi.
No, ngoja na mimi nijaribu hapo kuchangia.
Karibu. Karibu.
Kuna vitu viwili Juma. Tena umezungumza kitu cha muda. Muda hakuna. Mazoezi ya fitness ni mazoezi magumu. Sawa. Kuna mazoezi ya power, kuna strength, kuna endurance, kuna speed. Ni mazoezi ya fitness yako hayo. Na yanachosha mwili. Sasa ukiyaweka kwenye muda huu Utapata tabu. Lakini kila gap atakalokuwa mwalimu analipata atakuwa anaingiza kitu kimoja, kwa sababu hawezi kuweka vitu vyote kwa wakati mmoja.
Yeah. Wakati
Atakuwa anaingiza kitu kimoja akiamini kwamba atainua huo uwezo wa wachezaji. Sawa. Na njia sahihi sio kutafuta mechi. Ukishagundua kwamba hawa wachezaji hawana hivi vitu, maana yake unarudi kwa mwalimu wa fitness kwa sasa. Zamani ilikuwa mwalimu huyo huyo ndo mwalimu wa fitness wa kila kitu. Kwa sasa atakwambia bana, wachezaji wanakosa 1 2 3 4, umeona. Kwa hiyo tufanye hiki. Sawa. Nikupe mfano ambao ni halisi. Msimu uliopita tukiwa JKT, mechi yetu ya kwanza tulicheza na Azam.
Ndio.
Tulitoka sare. Lakini kwa ile mechi kulikuwa na ishara au viashirio vingi ambavyo vilikuwa vinaonyesha timu yetu haikuwa fit, na ilikuwa Tanga, ilikuwa Mbeya kwa mwezi na nusu kwa ajili ya maandalizi. Ndio tulizungumza na mwalimu moja kwa moja, na mwalimu aliadmit na kwamba fitness level yetu haiko chini.
Sawa sawa.
Moja ya viashiria ambavyo watu walivyoona na labda hawakuvijua, tukiacha na vingine, kulikuwa na muscle cramps nyingi ambazo wachezaji wetu sisi wengine walitolewa kabisa kiwanjani. Sawa. Na kulikuwa sisi ndio wachezaji wetu waliongoza kukaa chini. Yaani mtu anashindwa, amekaa kabisa chini, anahitaji abadilishwe.
Push misuli na
Sawa. Na baada ya game Azam waliondoka wakaendelea zao kwenda kuwashangilia kule na mashabiki. Half of our team walikuwa wako chini, hawawezi kwa sababu intensity ilikuwa tough.
Juu. Yeah.
Sio? Kwa intensity, na nikichangia eneo alilojibu Evans, intensity ya kwenye game ni tofauti na ya kwenye mazoezi.
Evans. Uwanja wa mazoezi.
Na huku unajitahidi kuwasukuma watu waende juu ili ukapime kwenye mechi inakuwaje, unafika kwenye 120, kwa sababu lengo kwenye mazoezi inakuwa ni 120, ili uicheze 90 ukiwa uko comfortable.
Na possibly unaweza usipate kwa 100% kwenye mechi ya kirafiki kwa sababu hiyo mechi ya kirafiki pia intensity yake haitokuwa the same na mechi ya kushindana.
Sure. Yes, lakini bado mechi ni mechi, na unashauriwa hata kwenye training lazima, kwa sababu kwa ligi kama ya kwetu ni bahati mbaya sasa hivi inachezwa Jumatatu mpaka Jumatatu, lakini ni ligi ambayo ilikuwa inapaswa kuchezwa katikati ya wiki na mwisho wa wiki.
Unacheza na nani? Unacheza na nani hiyo mechi ya kirafiki?
Kwa hiyo hata ukishafanya hayo mazoezi sasa uko kwenye maintenance, kwa sababu kwenye ligi ni kipindi cha kufanya maintenance.
Yeah.
Unakaa time unasema okay, watu wamepungua, tanki limeshuka.
Yeah.
Sawa, kwenye maintenance ikifika Jumatano na Jumamosi kama hakuna mechi, unafanya match like situations. Una intensity inakuwa kubwa au watu wanacheza wao wenyewe 11 aside Jumamosi na Juma na katikati ya wiki. Sawa? Ili kuinua hiyo kitu. Kwa hiyo hata game kama anavyokuambia Hansi, intensity inakwenda na mechi pia. Ndio maana mwanzo Evans amesema tena, amezungumza kama kocha, unaanza na kipimo kidogo, halafu inaenda kigumu kidogo, hivyo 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 mpaka utakapofika unasema sasa hawa ndio level yangu, ndio unapima okay, kama wanaweza kucompete kiasi hiki, maana yake hao watakwenda kunisaidia kwenye mechi.
Yeah.
Na yani issue ya fitness pia ni mtambuka.
Yeah.
Mtu akizungumza kwamba timu haina fitness, basi ni zero fitness.
Yeah.
Ina level pia. Kocha anaweza kaingia akakwambia wachezaji wangu sasa hivi wako 60%, yani fitness yao iko 60%, iko 70%, iko 80%, ina tofauti 40%. Kwa hiyo mwalimu anaweza kujua wapi aanzie.
Yeah.
Kwa mfano ukitazama Simba wametoka kwenye pre-season, hizo mechi nyepesi tayari wamecheza. Leo tunazungumza tayari msimu umeanza. Mechi zenye intensity tayari unakutana nazo. Mbele kuna mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo inawezekana fitness level yao iko 60%. Mwalimu anataka kuipandisha kufika 100%. Na hiyo ambayo tunaiona 60 labda ya huyu Pantev, Matola anaweza akakwambia fitness level ya wachezaji wangu iko 100% kutokana na football ambayo anataka kucheza.
Yeah.
Fitness level inaendana pia na aina ya mpira wa mwalimu husika. Kwa mfano Pantev anaweza kuwa anacheza chaos football.
Ambao ni aina gani hiyo?
Of course watu wakimbie sana, ni kama machafuko, yani watu wanakimbia sana muda wote.
Ah, okay.
Tukipoteza mpira tutapress, lakini tukiwa na mpira tunakimbia sana, labda tutapita wide, tunahitaji cross. Hivyo vitu vyote vinahitaji fitness ya hali ya juu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.